Amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila Muislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu wa Tanzania, napenda leo niseme na Watanzania. Katika kuongea kwangu huwa nazungumza katika partition tatu. Huwa nazungumza na Waislamu, nazungumza na Wakristo, nazungumza na watu wote wa Tanzania wa ndani na nje ya nchi. Na wakati mwingine nazungumza na dunia, naunganisha. Sasa ili nazungumza na Watanzania wote wa ndani na nje. Nataka tulidiscuss sana hili. Nataka nizungumze kidogo ili tamko la Jumuiya ya Kikristo CCT. Tamko la Jumuiya ya Kikristo CCT ambalo limetolewa hivi juzi kuionya serikali. Hapo hapo nyuma nako akiingia Padri Kitima kuionya serikali. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Mimi ni Muislamu na hao ni viongozi wa dini. Padri, mchungaji, sheikh, imamu, askofu, katekista, hawa wote, mwinjilisti, wote hawa wanamtumikia Mungu kwa imani ya kila mmoja. Hawa wote wanamtumikia Mungu kwa imani ya kila mmoja. Na ni viongozi halali katika nchi, katika imani zetu kila mmoja. Na wana haki ya kuheshimiwa, na katika nchi inayoheshimu viongozi wa dini na madhehebu yao, Tanzania inaweza kushika nafasi ya kwanza. Katika nchi inayoheshimu viongozi wa dini na madhehebu yao, Tanzania inaweza ikashikana pamoja. Lakini tatizo kwamba sisi wa Afrika au sisi wa Tanzania, ukiheshimiwa unataka ufanye heshima ile kama ni desturi au kama ni amri. Serikali kuheshimu viongozi wa dini ni taratibu tulizojijengea tu. Inaweza ikapiga pini na serikali ikaendelea kuwepo yoyote ile duniani. Na siombi tufike huko. Nishukuru sana serikali kwa kutambua uwepo wa viongozi wa dini na kuwaheshimu na kuwasikiliza. Na katika marais ambaye akupenda kuonesha yuko mbali na viongozi wa dini, huyu Rais Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu, anajitahidi sana kuwahendo viongozi wa dini. Amekuwa akiwasaidia kifedha, kirasilimali, kimawazo, kwa kuwasikiliza kwa lolote atakalopeleka ombi lao na malalamiko yao, kujenga umoja wa kitaifa ili ionekane kwamba huyu rais sio wa watu fulani au watu fulani. Sisemi kwa niaba ya Waislamu, nasema kama Mtanzania. Lakini itakapotakiwa na mimi kusema kama kiongozi wa kidini nitasema. Na na uwezo na mamlaka yote naweza nikasema tu. Lakini sasa sisemi kama mhubiri wa dini, nasema kama Mtanzania mzalendo mwenye imani ya Kiislamu ambayo inawataka watu wote tuishi kwa amani na tujitambue. Niliwahi kusema siku moja nilitaka kufanya ule mkutano, nikaziwiwa. Nina vijana wengi sana hivi, nilikuwa niko mikoani. Nina vijana wengi sana, wengi zaidi ya milioni 2, nchi nzima wametapakaa, wanaosupport haya ninayoyasema, na ni wenzangu na ni wazalendo wapiga kura katika nchi hii. Ndugu zangu, viongozi wa dini kama tukuangalia, ili taifa tunakwenda kuligawa, ima kwa tamaa zetu za kuahidiwa au kwa vipi. Maimamu na mashehe na maskofu na mapadre na wachungaji, nataka nikuelezeni, dini bila uzalendo sio dini. Dini bila uzalendo sio dini. Kama mmepanga eti muiondoe serikali hii kwamba itakayokuja Chadema inaweza ikafanya mambo makubwa kuliko hii, Ndugu zangu, hizo ni ndoto. Utawala haujaribiwi, ni sawa na maji hayapimwi kwa kijiti au sumu haionjwi. Kama unataka kupoteza uhai wako, kaonje sumu tu hata kijiko kimoja, wewe utakuwa uko sawa. Sasa serikali haijaribiwi kwa mifumo hii. Mababa askofu, mimi nawaheshimu nyinyi wasomi, inaonekana mnafanya majukumu mnayoyajua. Kongo watu walimchukia sana Kabila. Kongo walimchukia sana Kabila. Wakasema Kabila aondoke, hatumtaki. Aondoke, hatumtaki. Mapadri hao hawa na maaskofu. Kabila wakaingia barabarani, Kabila akawatwanga mabomu. Wakapambana, wamemuondoa Kabila, amekuja Tshisekedi. Sasa ndio nchi imekuwa ovyo kabisa, bora tia Kabila. Wao wenyewe wanasema. Juzi wakati mimi nasafiri natoka hapa nimepanda treni ya mwendo kasi. Wallahi Mungu kama kajalia, nilikuwa nimekaa na wakongomani wawili. Wao wanatokea Goma, lakini wakaona wapande treni mpaka Dodoma afu endelea safari zao. Tumekaa nao wakawa wananiambia kwamba katika watu ambao hawaeleweki ni Watanzania. Wananiambia ni vijana wadogo. Nikamwambia kwa nini? Wakasema jamaa, nyinyi Watanzania watu wa ajabu sana. Hivi mnapoichambua serikali mnaichambua kwa kosa gani? Akasema hapa tunapokuja hapa sisi tunaona kama tuko Ulaya. Wallahi yule nilisahau kumrekodi tu. Nikamuuliza kwa nini ndugu wangu? Anasema Kongo ni nchi kubwa, lakini imeshaingia kwenye machafuko ya wenyewe kwa wenyewe, machafuko ya sisi na Wanyamulenge, machafuko ya waasi wanaingia msituni na wazungu wanatuchonganisha. Akaniambia angalieni sana Watanzania msije kuingia kwenye fitina hiyo. Kongo ni nchi ina mali kwa Afrika nzima, Kongo ndio ya kwanza kuwa na rasilimali nyingi. Wallahi akaniambia hatuna usafiri wa barabara Kongo, hatuna reli kama hii Kongo, hata ndege ya shirika la ndege la Kongo anasema hatuna. Kutoka maeneo fulani mpaka kuja Lubumbashi kwa treni kupitia Kinshasa ni miezi mitatu barabarani. Ukitaka kusafiri na treni lao mpaka uingie ndani ya bewa na unaingia na unga na dagaa wako, unapika ugali, unakula umomo. Ina maana ukisafiri hivi mwezi huu mpaka Ramadhani itakuta uko safarini. Nchi tajiri Kongo. Nini vita? Vita tu. Sasa ule Mkongo akauliza, nimeona Watanzania wengi wanalalamika, wengine wanasema rais serikali mbaya. Akauliza ubaya wa serikali uko wapi? Sisemi kwa propaganda, nakuelezeni ukweli. Narudia tena, Watanzania tembeeni. Watanzania wenzangu tembeeni muone nchi inavyojengwa. Sasa nikuelezeni hivi, maaskofu. Mnailaumu serikali, mnasema kwamba uchaguzi huu uendekishwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kupitia serikali za mitaa umekuwa uandikishaji ambao sio halali. Malalamiko ni mengi ya Chadema. Viongozi watakaopatikana watashindwa kuongoza, watakuwa wameingia kwa njia ya dhuluma, watu hawakuwachagua. Hebu nikuulizeni maaskofu, nyinyi kanisani mnao demokrasia? Nataka nianze kuwaulizeni maaskofu, mnayo demokrasia? Wewe askofu wa Katoliki, askofu wa Kilutherani, CCT hiyo, mnayo demokrasia? Mnawakapaga Wakristo wenu wote, mnakaa mnapiga kula. Nyinyi kula zenu zinateuliwa wengine kutoka Vatican. Papa tu kula akisema fulani au askofu, wote mnatii. Huo ndio uchaguzi, hiyo ndio demokrasia. Nataka nikuulizeni mababa askofu, muwe wa kweli. Mimi leo nataka nieleze ukweli, japo tukisema mnachukia. Mimi sipo kwenye udini. Imani bila uzalendo ya kudanganya watu ni kazi bure. Imani bila uzalendo ni kazi bure. Mnawadanganya vijana, mtawatia kwenye matatizo. Hivi kwa akili tu ya kawaida, hata kwa akili isiyokuwa na elimu ya sekondari, Chadema inaweza kashinda nchi hata uchaguzi, kwamba jamani, sasa hebu watu wote wakae, tuache CCM na Chadema, vyama vyote vijitoe. Hivi nchi kwa akili inaweza kachukua Chadema? Wa Chadema wako wapi? Mimi nimekwenda baadhi ya mikoa, Chadema hamna. Baadhi ya vijiji na wilaya Chadema hamna. CCM wana pesa wenyewe tu. Sizungumzi kama kada, mimi si kada brother. Nakuelezeni maneno ya haki. Msiwadanganye watu. Mfano kidogo. Hapo Ilala kuna Chadema. Jimbo la Ilala kuna Chadema.
Jimbo la Kinondoni kuna Chadema. Sio kwamba hakuna kabisa, wapo, lakini ukiangalia hawakidhi kiwango. Ni sawa na kusema kwenda Waislamu useme Mbeya kuna Waislamu wengi sana. Wapo Waislamu Mbeya, lakini hawakidhi kiwango. Au useme Zanzibar kuna Wakristo wengi sana, wapo Wakristo, lakini hawakidhi kiwango. Akisimama mtu Mbeya aseme tupige kura Wakristo na Waislamu, Wakristo watashinda. Sasa ni mji wao. Akisimama mtu Zanzibar wapige kura Wakristo na Waislamu, Waislamu watashinda kwa sababu ni mji wao. Lakini watu tunasema kwamba Zanzibar hakuna Wakristo, wapo, lakini kwa asilimia ngapi? Ndivyo ilivyo Chadema. Chadema wapo, lakini wallahi na hapa kwa dini ya Mungu, kuna maeneo Chadema hakuna, kuna maeneo ACT hakuna, kuna maeneo CUF hakuna. Na kuelezeni, msiwadanganye watu. Mimi nafanya ziara kila siku mikoani, wilayani, vijijini, nafanya utafiti yakinifu. Hata mambo kusema serikali inaiba uchaguzi ni uongo tu, wala kudanganyeni ndugu zangu wa Tanzania. Msimdhulumu Rais Samia huyu, msimuonee, msivuruge serikali yake. Viongozi wa kidini mnafanya makosa makubwa sana, madhambi makubwa sana mnafanya. Hivi mfano Tabora pale, nimepita Tabora mjini, kuna Chadema kwa kushinda CCM. Chadema walipata nguvu wapinzani, tuzungumze ule ukweli. Aliyewapa nguvu kidogo wakajipromote wakajitangaza ni marehemu Lowassa. Kabla Lowassa wapinzani hawakufanya lolote nchi. Na baada ya Lowassa kutoka, wapinzani wote wametawanyika. Chadema wao wenyewe kwa wenyewe wanagombana. Sasa nyinyi mabaraza ya Wakristo Tanzania mnashabikia mambo ya hovyo kama ya kuwadanganya watu. Nyinyi mababa askofu, baraza la Wakristo, na kuheshimuni sana mimi. Ni dini ya baba yangu Kristo. Na kuheshimuni sana. Mmefanya utafiti kweli? Mmefanya utafiti kweli? Chadema wanalalamika na malalamiko yao yana ukweli? Yana ukweli malalamiko ya Chadema? Hamuoni kuwa ni propaganda za kuwadanganya watu? Kuna maeneo ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, hakuna hizi vurugu za upinzani. Hata hapa Dar es Salaam, nenda Lindi, nenda Mtwara, kuna Chadema kule. Kuna Chadema, wametoka wapi Chadema? Lindi na Mtwara. Ni vikundi vikundi tu vidogo vidogo. Mnaposema wameenguliwa wamelalamika, nyinyi mnasema nyinyi ndio wasemaji wa vyama vya siasa. Mpaka muitake serikali ifanye mnavyotaka nyinyi. Nyinyi kina nani? Je, na Waislamu na wao wafanye? Na mimi nawashangaa BAKWATA. Na mimi nashangaa taasisi za Kiislamu. Kwa nini hazitaki kukaa na kuambia watu wakajiandikishe na zijipange? Lakini zisiingie kwa kubeba imani, ziingie kwa kubeba taifa. Nashangaa sana. BAKWATA imezunguka tunafanya maulidi. Na mama Rais Samia Suluhu Hassan na serikali itambue. Kuna watu, Mheshimiwa Rais, wanakualika kila siku kwenye taasisi zao za kidini, unakwenda, unawafanyia wema, unawapa michango, wakihitaji mahitaji serikali yako inawasaidia, wakuu wako wa wilaya wanaiheshimu, lakini wallahi na kwa pia hawana msaada wowote na serikali yako. Hawana msaada wowote na serikali yako. Haiwezekani viongozi wa kidini mkakae mnatoa walaka, mnaiamuru serikali, mnaiamuru serikali. Nyinyi ni kina nani? Mbona serikali inaheshimu watu wa dini? Huu uchaguzi sio wa kidini, sio uchaguzi wa kumchagua askofu wala shekhe, imamu wala padri wala mchungaji. Ni uchaguzi wa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa na wajumbe au vitongoji. Vipi nyinyi maaskofu mkaache kazi ya kuwahubiria watu dini, wamjue Yesu Kristo, wajue imani zenu, mnakwenda kuwakusanya watu, waandishi wa habari, mnatoa eti tamko. Tamko. Serikali ifuate dini za watu zinavyotaka, alafu nyinyi mnasema ni wasomi. Lakini waambieni, maendeleo yote mliyopata Wakristo, mashule, mavyuo vikuu, mahospitali ni chini ya serikali hii ya CCM. Elimu zenu maaskofu wote mmesoma chini ya serikali hii. Au viongozi wote wa Chadema kina Tundu Lissu wamesoma na serikali hii. Kwani hata ili hamtaki kushukuru?
Asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru. Sasa hao Chadema mnasema wanadhulumiwa, watatoka wapi Chadema kukidhi mahitaji ya watu? Wewe nikisema sema una maneno makali, sina maneno makali. Mimi na maneno yenye ukweli na haki. Nyinyi mna chuki tu na watu. Na inaonekana mnatumiwa maaskofu. Mnatumiwa. Haya, mimi sikubali kama ni maneno ya askofu. Sikubali kama ni maneno ya CCT. Haiwezekani. CCT ni chombo ninachokiheshimu na kijua. Mimi nilikuwa Mkristo. Maaskofu mnatumiwa. Padri Kitima unatumiwa. Lengo lenu tumeshaligundua, mje mvuruge tu amani ya nchi. Tuwaachie Chadema na CCM na ACT wapambane uwanjani. Sisi natuhusu nini? Tuache tu wapambane wenyewe. Si wanataka siasa, tuwaache wapambane. Tuwaache wapambane wao wenyewe. Anayetaka dini aingie msikitini, aingie kanisani. Anayetaka siasa, uwanja wa siasa uko pale. Lakini asiombe msaada kwa viongozi wa kiroho. Hapana. Hapana, haikubaliki hiyo. Mtakuwa mnaihujumu serikali na sisi tunaona. Tutasema na tutawaambia Watanzania wajipange kwa kuihami serikali yao iendelee kuwepo, kumhami rais wao aendelee kupata heshima na kuwepo, na kuhami mitaa yao nchi nzima. Hatutokubali kwamba kwa sababu rais mnamuona ni muungwana, serikali yake ya waungwana, viongozi wake wakuu wa mikoa, wilaya, makatibu waungwana, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vyombo vya kiungwana vya kistaarabu, mnataka mtumie hekima hiyo ili kuidhoofisha serikali. Hatutokubali. Hatutokubali hata siku moja. Tutasimama, tutasema. Tutasema kwa midomo mirefu. Mnasema kwamba viongozi wachaguliwe kwa haki. Hebu nikuulizeni, ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuna haki mle? Kabla tujaje kwenye serikali kuna haki? Mimi toka naanza kujua siasa nasikia Mbowe ni mwenyekiti wa chama. Wenzako wakigombea nawaambia kaeni pembeni. Pale kuna haki? Kuna haki? Basi badilisheni kwanza kwenye vyama vyenu haki. Nyinyi mnataka haki tu kwenu isiwepo. Hiyo ndio haki? Badilikeni. Msifanye namna hii, mnaikosea serikali. Na wallahi mtajikuta mnaingia kwenye matatizo makubwa sana mbele za Mungu. Mnahujumu nchi yenu. Mnaihujumu nchi. Haya yote mema mnayoyasema, yote mlionayo nyinyi, uhuru na mnalinga, mnatembea na magari makubwa, ni serikali hii hii, haijawahi kuingia nchi serikali nje ya hii. Na wallahi nataka nikuelezeni leo ndugu zangu, serikali inajenga nchi. Acheni kusikia waongo wapinzani. Na hapa kwa dini ya Mwenyezi Mungu, serikali inafanya kazi. Ukitaka kuamini, angalieni hii reli ya mwendo kasi. Hii reli tayari sasa hivi serikali imeshasaini mkataba mwingine wa reli ya kujengwa kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, na naambiwa itakwisha kabla ya Rais Samia Suluhu kutoka madarakani. Baada ya miaka mpaka 2030 na ngapi itakuwa imekwisha. Kwa hiyo tutakuwa na reli ya kutoka hapa mpaka Kigoma la umeme, kutoka hapa mpaka Mwanza ya umeme, kutoka hapa mpaka Katavi ya umeme. Jamani, sio maendeleo? Na hii reli ya umeme tunaambiwa duniani ni reli ya 5. Tanzania ina reli ya 5, Kenya, Uganda watufiki. Duniani, kwa Afrika nzima sisi ni wa kwanza. Walikuwa nao Ethiopia, Ethiopia wanao ni town trip kama daladala mle mle. Sisi ni wa kwanza. Hii barabara Morogoro Road, hii Morogoro Road, juzi nimeona vyombo vyetu vya serikali vinasaini mikataba, serikali yetu inasaini mikataba, inajengwa flyover kutokea Ubungo huko mpaka Posta Jangwani, tutakuwa tunapita juu. Sio maendeleo hayo? Angalieni mahospitali yanayojengwa Dar es Salaam na nje ya mikoa na mikoani, sio maendeleo? Angalieni mashule ya elimu sasa hivi, mtoto akikataa ujinga wake, kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 bure mtu anasoma. Sio maendeleo hayo wa Tanzania wenzangu? Jamani, hivi mnafikiri siasa ndio uongo?
Sio maendeleo hayo ndugu zangu. Iangalieni Dar es Salaam ilivyofumuliwa. Barabara gani ambayo haijafumuliwa Dar es Salaam? Hebu nionyesheni. Barabara gani haijafumuliwa Dar es Salaam? Kama ugumu wa maisha, tuna watu wetu wako Ulaya, wako Marekani, wallahi billahi. Wanakuambia bwana Mwaipopo ni bora ya Tanzania, takurudi tunashindwa. Wacha tukomae huku. Bila kazi Ulaya huli. Leo Tanzania mtu anaweza akasimama tu akaja dukani kwako sehemu yote akakuomba shilingi 500 10,000 ukampa nakala. Mtanzania mwenzako. Waulizeni watu walioko Ulaya, mnatuona watu wa Ulaya kwenye YouTube. Kama nasema uongo semeni. Sababu huku Tanzania ndugu zangu ni watu mlioko Ulaya tunafikiri kila aliyoko Ulaya ana pesa. Hakuna. Tusidanganye watu, wanahangaika na kule wenzetu Ulaya. Sasa maneno mnayoyasema mababa askofu hayastahili kusemwa na watu kama nyinyi. Kwa hiyo mimi natoa tamko kwamba siku mbili nitazungumza na vyombo vya habari, nitasema na mimi, nitasema na vyombo na dunia ijue, na ninatarajia kufanya kongamano kubwa sana, kubwa mno, kubwa mno, la vijana karibuni 2000, vijana wa Kitanzania wapenda amani. Nitafanya. Na tunakuombeni wadau wetu, mfuko wetu upo, anayetaka kutusaidia kutufadhili na ajitokeze. Na ikiwezekana tunakokwenda tutatembea nchi nzima, mlango kwa mlango, kueleza mema ya serikali, kueleza mema ya serikali. Katibu mkuu wa CCM nimemwona siku ile amesema wale watu walioenguliwa mmewekea pingamizi, wacheni warudi. Sasa bado mnalalamika nini? Bado si mmetaka, mmesema one, basi warudi. Watu wa dini, hilo mbona mlisemi? Mbona mlisemi? Na hata wanaosema wamelalamika, ndugu zanguni, katibu mkuu umesema tu, lakini mimi nataka nikwambie mheshimiwa, huku chini ungeshuka watu wakwambie ukweli. Wallahi na hapa kuna watu nimekuta mimi huku chini kuwa Chadema, Dodoma nilipita, Dodoma nimekaa siku tatu. Mtu anakwenda kuchukua fomu, anakuja anawaambia kabisa watu wa CCM, anawaambia yeye mwenyewe wa Chadema, anasema jamani, nimechukua fomu lakini hapa hamna kitu, mimi nitarudisha au nitazuga tu ili nionyeshe chama kipo. Anawaambia yeye mwenyewe. Mwenzako akaniambia, unaona bwana Mwaipopo, hao ndio wanasema tunawaibia. Umewaona? Kwa mnaweza kuwa mnafanya mambo viongozi wa kidini bila kufanya utafiti. Mimi naamini kwa 100% hakuna chama cha kuitoa serikali hii, kwa sababu Watanzania bado wanaiamini serikali na bado wanaipenda serikali, wanaitaka. Labda niwaambie ni lengo la Watanzania sio kutafuta chama kingine. Hebu tuwekee kidogo baba askofu, watu wamsikie. Hebu msikilizeni huyu askofu.
Hili inawezekana tu unapokuwa na viongozi wazuri na waliochaguliwa kwa haki. Kwa hiyo uzuri wa viongozi unapatikana kwamba viongozi hao ni wazuri na wamechaguliwa kwa haki. Ili kuhakikisha kuwa wananchi wanaitumia kikamilifu haki yao ya kuanzisha na kuendesha serikali za mitaa, ni lazima kuwe na mfumo wa wazi, wa haki na unaowajibika katika kusimamia zoezi la uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Madhara ya kutokuwa na uchaguzi huru. Kwa hiyo usipokuwa na uchaguzi huru, madhara yake ni makubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakilalamika michakato ya uchaguzi hizi, wakikumbuka yale yanayojitokeza dhidi ya uchaguzi miaka iliyopita. Wananchi wameshuhudia jinsi ambavyo zoezi zima la uandikishwaji wa wapiga kura la mwaka huu 2024 ilivyoendeshwa ovyo, ikiwa Ni pamoja na kutokutolewa kwa vitambulisho vya wapiga kura, ikifuatiliwa na upendeleo wa wazi na usio wa kificho uliofanywa na watendaji kwa kuwaingua kwa wingi wagombea wa vyama vya upinzani. Jambo hilo limetia doa kubwa sana taifa letu. Na hata pale kiongozi mwenye dhamana alipoamua kutoa muda zaidi wa kukata rufaa, bado hakuondoa doa hilo kwa uchaguzi wa mwaka huu. Tunasisitiza kuwa TAMISEMI ina jukumu kubwa la kufanya na kuhakikisha kuwa zoezi zima la upigaji kura linafuata misingi ya demokrasia na kuwa wale tu walioshinda kihalali ndio wanaopaswa kutangazwa kuwa ni viongozi halali wa maeneo husika. Tunasisitiza tena kwamba wasimamizi wa uchaguzi lazima wasimamie uchaguzi kwa misingi ya haki, wasipendelee chama chochote kwa namna yoyote ile. Ukiukaji wa matakwa ya wananchi upelekee kuwa na viongozi wasio chaguo la watu. Kiongozi anayepatikana kwa mabavu, kwa uongo, kwa kutangazwa bila kupata kura nyingi, husababisha kutokuaminika na kukiukwa kwa misingi ya demokrasia.
Nafikiri mmemsikiliza. Huyu ni askofu, kiongozi wa kiroho, anasema maneno hayo. Wewe umeyajuaje hayo maneno? Wewe ni mwanasiasa? Hapana. Wewe ulienda kutuomba uongozi wote ndani ya chama? Hapana. Ulihitaji kuwa mwenyekiti wa mtaa? Hapana. Hayo maneno unayatoa ya nini? Ya nini wakikuuliza? Hayo maneno unayotoa ya nini? Je, na shekhe na yeye asimame aseme hayo? Asimame na shehe mwingine, kwa sababu wewe ni umeonekana askofu wa Chadema. Sasa CUF na yenyewe isimame na shekhe wake. ACT isimame na shekhe wake. CCM isimame na shekhe wake na askofu wake au na mchungaji wake. Nchi itakalika. Nchi itatulia. Kwa hiyo mimi niwaombe sana viongozi wa dini, lindeni ndimi zenu. Waswahili wanasema ulimi uliponza kichwa. Punguzeni maneno ya propaganda ya kuwadanganya Watanzania. Serikali inafanya kazi. Na mimi narudia tena, imani bila uzalendo ni ujinga. Simtukani baba askofu kama ni mjinga, hapana. Nazungumza mimi. Msije kusema anamvunjia heshima askofu. Ni kweli askofu ni watu wazima, ni sana baba zangu, ni viongozi wa kiroho wanafuata kuheshimiwa. Lakini mambo mnayofanya viongozi wa dini si mambo ya haki kwa kweli. Na mimi nimtoe hofu Mheshimiwa Rais na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Sisi ndio tuko chini huko mashinani. Hamna lolote, ni uongo tu. Hamna lolote. Mimi natembea Dar es Salaam uchochoro zote napita ili kujiridhisha kweli haya mambo yapo. Nilikuwa Mwanza, nimevuruga Mwanza yote, Tabora, naangalia haya mambo yapo. Dodoma, Kigoma nimeingia. Wewe unaweza ukajua mimi napita saa ngapi? Na hapa napozungumza hujui niko wapi. Hapa naposema hujui niko wapi au niko mkoa gani. Kwa hiyo mnafeli watu kuzungumza kwa miemko, kubeba itikadi haifai katika nchi. Yaani tunaichonganisha serikali na mataifa ya nje yaone kwamba serikali inaonea sana watu, inadhulumu upinzani. Ni mambo ya uongo ndugu zangu. Tumche Mungu. Viongozi wa dini si watu wa kufanya maneno hayo. Askofu ni mtu mkubwa. Hata Biblia imesema katika Timotheo, anayetaka kazi ya askofu ametamani kazi njema, yamfawe mtu wa mke mmoja, wala asiwe mtu wa tamaa. Sasa nyinyi mna tamaa. Nyinyi mna tamaa. Awe mtu wa kiwango. Haya mambo mnayapata wapi? Sasa wanasema uandikishwaji haukuwa wa haki. Hebu tueleze baba askofu, wapi mlikwenda mkajiandikisha nyinyi mkufanyiwa haki? Mngetueleza sehemu fulani, sehemu fulani tufuatilie.
Ili na Watanzania wajue kwamba kituo fulani kituo fulani uandikishwaji haukuwa wa haki. Wanasema walitoa muda mdogo siku 7. Sasa muda mdogo siku 7 kama walitoa, kwani CCM wenyewe wao kwao ndio ulikuwa mkubwa? Watu wote wametumia muda wa siku 7. Kama ulikuwa mdogo kwenu, na hata wale CCM kwao mdogo, ACT kwao mdogo, CUF kwao mdogo, kote mdogo. Ina maana mdogo hata CCM wanataka wajihujumu wenyewe. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi lazima niheshimu serikali na lazima nione serikali inatenda mema. Mimi nimesomeshwa na serikali hii, sikusomeshwa na chama chochote. Serikali hii ya CCM ndio nimezaliwa mimi, nimekuta baba yangu kaipambania, amesomeshwa, mimi nimesoma kwenye shule zao, inanitibu mpaka leo. Watoto wangu wamesoma serikali hii, nimezaliwa kwenye hospitali ya serikali hii, mama yangu amezaliwa kwenye serikali hii, wameipambania wazee wetu serikali hii. Sasa kuniambia nimshukuru mtu serikali nyingine, hayo ni ziada. Anayevaa kanga ya mama yako ndio baba yako. Kwa hiyo serikali ya CCM ndio serikali halali. Unanielewa baba eh? Ndio imenitendea mema hii serikali, sina zaidi ya hii mabwana. Na huu uzalendo wangu ndio maana naisifu hii serikali, na lazima nisifu. Ukiniambia wewe chawa na wewe chawa. Yaani inaingia akilini kwamba ili mtu aonekane mwema lazima itukane serikali asifu upinzani. Haingii akilini. Hapana, tunakosea sana. Kwa kweli tunafanya dhuluma kubwa sana. Viongozi wa dini tendeni haki. Tunafanya dhuluma kubwa sana. Tunailazimisha serikali tuingie nayo uadui. Serikali haitaki uadui na viongozi wa dini. Serikali inataka urafiki na viongozi wa dini. Kazi ya viongozi wa dini irekebishe watu wawe wema, wawe wacha Mungu, sio kuipangia serikali namna ya kutafuta viongozi. Hata Yesu amesema ndani ya Biblia, ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni Kaisari. Sasa nyinyi viongozi wa dini mnataka mchanganye ya Kaisari na ya Mungu. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Mababa askofu, huwezi. Mtumikieni mmoja. Mkitaka huku vueni majoho. Kuna wengine waliniuliza, sasa narudi kwenye awamu ya pili ya huduma tunazozitoa. Ndugu zangu, nimalize na kusema kuna mtu mmoja leo kanipigia, ananiambia, Bwana Mwaipopo, leo asubuhi sana baada ya salati alfajiri, ananiambia, Bwana Mwaipopo, juzi baada ya kuchukua mafuta yako, yeye yuko Tanzania hii, yeye alikuwa na mtoto wake binti wa kike anasoma kidato cha 6. Yule binti alikuwa anaanguka kila wakati shule, anaanguka kila wakati shule, na alikuwa na uwezo mkubwa sana shule. Ikafikia sehemu akawa anashuka, uwezo wake unashuka. Baada ya kupaka mafuta, yule binti anasema, kwanza kabla ya kupaka, dalili yake alikuwa anasikia kizunguzungu, baadaye anaanguka ajifahamu tena. Anakuja kuzinduka baadaye, anaanguka ajifahamu. Sasa anasema siku ya kwanza alivyopaka na siku ya pili aliyopaka, siku ya tatu anasema alisikia kitu kama vile kimetoka mwilini bu. Akaniambia alikuwa anapinga kwamba uchawi hakuna, sasa ameamini. Sikiliza nikwambieni kwa niaba ya Watanzania. Uchawi nataka muelewe, uchawi uko. Uchawi uko, lakini haufai kuaminiwa. Mwanadamu anafaa kumwamini Mungu tu ndo anaweza. Na uchawi ni kazi ya shetani. Madhara yote mnayoona hapa duniani ndugu zangu, migogoro yote ni shetani. Hata mambo ya siasa, shetani ndio anataka kuwazidi watu maarifa, tugombanishe. Kwa hiyo uchawi uko, Mungu ameutaja, lakini ni kazi kubwa ya shetani. Na Mungu ndani ya Qur'ani yetu amesema Suleimani hakukufuru, walikufuru mashetani wakafundisha watu uchawi. Sasa ili uweze kuepukana na hayo, dalili zake kwanza huwa zinaanza kwenye dalili. Kila ugonjwa una dalili. Ni maumivu makali ya kichwa, miguu kuwa inakufa ganzi, mwili kuwa unachoka sana, kusikia kama umebeba mizigo mzito mabegani, kusikia vitu vinatembea mwilini, kusahau kila wakati, Kuwa mvivu sana, kushindwa kufanya tendo la ndoa, kuwa na jaziba na chuki sana kwa mwenzi wako, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu yoyote, kuchukiwa na watu, kufanya kazi bila kupata faida. Ukipata pesa haifanyi faida, hamna faida yoyote. Hata upate milioni 10 leo, baada ya siku 2 hauna. Nisikilizeni vizuri. Ukiona una dalili hizo, ujue kwamba wewe una shetani wa kijini au kuwa na maradhi yasiyotibika. Leo utaugua hiki, kesho hiki, kesho kutwa hiki. Mtoto wa kike kutokuolewa na kutokuzaa, au kizaa watoto wanakufa. Watoto kuwa wanagombana wao kwa wao, chuki ndani ya ndoa, mzazi kuota ndoto za ovyo au mtoto kuota ndoto za ovyo, watoto kulia sana usiku, kuota unafanya tendo la ndoa au unaingiliwa na mama yako na baba yako mnafanya tendo la ndoa. Hizi ni dalili za mtu mwenye uchawi wa wazi na wa dhahiri. Nitakutumia ni mafuta haya. Haya mafuta, ndugu zangu Waislamu na msoko wa Waislamu, imekuwa ni shida sana. Tatizo, kuna vitu naviona kwa watu wanataka uongo ndio uwe kweli na kweli uwe uongo. Ndugu zangu, haya mafuta ni mafuta ya zeituni pure, yanatoka Palestine. Hii chupa moja ni shilingi 20,000 ya Kitanzania. Ukitaka mafuta ya shilingi 5,000, 2,000, nenda kokote utapata. Lakini kwangu mimi hii chupa moja shilingi 20,000. Mtu wa mkoani tunamtumia. Lakini nataka watu niwafafanulie, watu wajue. Unaweza ukaona tatizo la muda mrefu sana ukatumia chupa hizi mpaka 5. Kumtoa shetani si mchezo, mtakuwa mnajidanganya. Unaweza akatoka shetani akakaa tu pembeni kama hapa. Sio kwamba ametoka, amejihifadhi. Baada ya wiki anarudi. Kazi yako inakuwa unamaliza tu kwa washirikina wako basi. Na kuna mtu mwingine hata chupa hii haijaisha anapona. Inategemea ana shetani wa aina gani. Sasa napata shida, mtu anajikasimia tu, nipe tu chupa moja inatosha. Wewe umejuaje? Wewe nieleze kwanza, kwa mtu yote mwenye akili sawa sawa anayejua principles za tiba. Wewe nieleze bwana Mwaipopo, mimi nasumbuliwa na kadha kadha kadha, nitakusaidia. Ukiwa Marekani, ukiwa Ulaya, ukiwa popote duniani, wallahi ninakutumia kwa DHL. Yatakufikia mafuta. Na hata watu mlioko nje, usichukue chupa moja, itakuwa usumbufu. Yaani mtu tiba anaitaka alafu bado ana misingi ya ubahili na kutokuamini. Sasa huyu mtu vipi? Yaani mpaka unaweza kumshangaa mtu. Ni kweli anakueleza, unaona kabisa mtu anaumwa, lakini bado anakuwa kama haamini atapona, bado ana ubahili na gharama yenyewe wala sio kubwa. Subhanallah. Na wale wenzangu na mimi, kuna mtu anaweza kuwa anaumwa, amelogwa hata sukari, pressure, akitumia dawa haponi, akai sawa. Sasa maradhi ambayo tunayatibu haya kibiolojia ya kawaida kabisa, nataka nikuelezeni, wallahi na hapa watu wanapona. Ukiwa na tatizo la sukari, pressure na ganzi, nipigie simu, dawa iko, wala usio na wasiwasi. Mimi nitakupangia utaratibu wa dozi na mfumo wa chakula. Na wale watu wana tatizo la mgolo, mgolo ni nyama ile inatoka kwenye haja kubwa, mshipa wa ngiri ule eni wenye kuvuta wewe unaumiza tumbo. Mwanamke aliyeshindwa kuzaa watoto, ameishi na mume wake katika ndoa bila watoto, nitakupatia dozi na utakula na utazaa inshallah biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Haya yote hayawi ila kwa idhini ya Mungu. Mtu mwenye tatizo ya figo, maumivu makali ya mifupa kwa ndani, tunafanya huduma zote hizi. Sijisifu, tumekamilika, tuko vizuri kabisa. Kwa ndugu yangu Muislamu na usiye kwa Muislamu, hii huduma ni ya watu wote, tutakuhudumia. Tutafute kama uko nje kwa WhatsApp, kama uko ndani ya nchi tupigie simu kwa namba ya kawaida. Kama uko mkoani tutakutumia, kama uko nje ya nchi tutakutumia kwa DHL, unalipia tunakutumia. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo. Ni channel muhimu sana. Hatuna tabia ya kutafuna tafuna maneno, tuna tabia ya kupiga Pentagon. Niwashukuru. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo. Mungu awabariki. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.